Kama uliwahi kusikia ama kutazama na labda ukabaki uamini, hivi ndivyo mambo yalivyo huku duniani kwetu. Eh bwana, hii ni listi ya wanawake watano maarufu na matajiri ambao walizaliwa wanaume na kisha kubadili jinsia zao na kuwa wanawake kabisa kabisa. Kuwajua wanawake hawa, ungana nami msimuliaji wako Hemedi Mayugu. Namba moja inashikiliwa na Laverne Cox. Mwanadada huyu alizaliwa Mei 25, 1972 huko Alabama, Marekani. Asili yake ni mweusi kama anavyoonekana kwenye picha hapo. Huyu mwanadada bwana ni mwanamitindo na ni mwigizaji wa sinema mbalimbali. Sijafanikiwa kufuatilia sinema alizocheza, ila nimejua kuwa ni mwigizaji wa sinema. Namba mbili anaitwa Erika Elvin. Anaitwa Erika Elvin. Jina lake maarufu ni Amazon Eve. Mwanadada huyu kazaliwa Februari 23, 1979 huko California, Marekani. Ni mwanamitindo pia ni mwigizaji bwana. Amecheza sinema kama American Horror, Apocalypse, Dead Squad na nyingine nyingi kweli kweli. Namba tatu inashikiliwa na Amanda Lepore, Amanda Lepore. Huyu amezaliwa Novemba 21, 1967 huko New Jersey, Marekani. Huyu pia ni mwanamitindo na mwigizaji. Amecheza sinema kama Rocketman, The Sanctuary, Another Guy, Sex and the City na nyingine nyingi kweli kweli. Namba nne inashikiliwa na Gigi Lazzarato, kwa jina lingine maarufu anajiita Gigi Gorgeous. Huyu amezaliwa Aprili 20, 1992 huko Canada. Msanii ni msanii pia ni mwigizaji. Amecheza sinema kama Me and My Grandma, Nightcap, Katy Perry Live, This is Everything. Namba tano inashikiliwa na Carmen Carrera. Huyu amezaliwa Aprili 13, 1985 huko huko New Jersey, Marekani. Naye ni mwigizaji pia ni mwanamitindo. Amecheza sinema kama Jane the Virgin, Savage, Manila Luzon na nyingine nyingi. Mwanamama huyu ameolewa bwana, ila hajapata bahati ya kuwa na mtoto. Kama nilivyosema hapo awali kuwa ni listi ya wanawake watano maarufu na matajiri duniani waliojibadilisha jinsia kutoka kuwa wanaume mpaka kuwa wanawake. Watu hao walizaliwa wakiwa wanaume kabisa kabisa kabisa, na mwishowe walijibadilisha jinsia na kuwa wanawake kwa sababu zao wao ambazo wanazijua. Mimi siwezi kusema mengi, lakini naamini ni dhambi, watajua wao siku ya kufa kwao. Na mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinaruka moja kwa moja ndani ya chaneli yetu. Asanteni sana na nawatakia ufuatiliaji mwema wa vitu vingine ambavyo vitakuwa vinaendelea. Mungu awabariki sana. Amin.